Geukia jirani yako mwambie pole. Mwambie jirani, chukua pole yangu. E bana, nimeng'aa kutoka Boska leo, heshima sana. Yamkini mmependeza sana, nami niwape pole. Hakuna watu ambao hawana msimamo kama abiria wa bodaboda. Abiria wa bodaboda hawana msimamo kabisa. Yaani anataka kuambia leo, oya mwanangu, nimechelewa, kimbiza unavyojua, ukakimbiza unavyojua, alafu bado akalalamika, mwanangu unasukuma au unaendesha? Kama huwezi nishushe nichukue nyingine. Lakini huyo sasa ukuta umedondoka na kugeuka. Hivi nyie bodaboda huwa mnawahi nini? Sio tu abiria, mpaka bodaboda wenyewe hatuna msimamo. Yaani bodaboda kwa kila siku anaendesha kwa spidi. Siku tu akibeba abiria afu akaenda polepole, afu boda nyingine ikampita kwa kasi, lazima tusaliti sisi bodaboda wengine. Yaani hawa ndio wanatuharibiaga CV sisi. Yaani hata usikute aendi popote, anaenda kupaki tu hapo mbele. Alafu apite kweli akute umepaki. Si unaona? Si unaona? Na sisi bodaboda kuna abiria ambao huwa hatuwaamini, hasa hasa abiria wa Kisukuma. Yaani huyo abiria wa Kisukuma lazima tumchukue maelekezo mpaka mwisho, hatueleze safari yake inakomea wapi. Kwa sababu usipokuwa makini atakuuza. Anaweza kukuta umepaki makumbusho alafu anajionyesha sharobaro mtu fulani hivi. Oya pota Natua Mwenge hapo pegani. Mwenge hapo hapo au kwa mbele kidogo? Sasa kwa mbele kidogo sijaelewa blaza, labda ungenielewesha, kwa sababu kuna barabara inapanda kama inaenda Mlimani City, alafu kuna hii nyingine kama inanyosha kwenda Lugalo. Lugalo ndio pale cheshini. Sio mbali sana kutoka Lugalo, ila ni kwa mbele tu kidogo. Na ngoja nikwambie, sisi bodaboda hakuna raha tunaipataka kama tukimbeba abiria wa kike. Oya, tukibeba abiria wa kike yani tunajifeel good kichizi yani, kwa sababu huwa tukishabeba abiria wa kike hatukai kwenye siti ya dereva, tunahamia kwenye siti ya abiria. Ta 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 ta. Na tukishahamia kwenye siti ya abiria, kazi inayofuata huwa ni kuanza kumtongoza abiria. Na tukiwa tunamtongoza abiria wa kike, kila bodaboda lazima aulize maswali mawili na sentensi moja ya mtego. Mambo, unaitwa nani? Shemeji anafaidi. Shemeji yako wapi? Hili jimbo liko wazi, naweza nikagombea. Kila kazi na changamoto zake, ila sisi bodaboda hakuna changamoto au kazi ngumu tunayoipata kama tukimbeba abiria mlevi. Abiria mlevi anasumbua. Kwanza unambeba, mnaianza safari, kakaa kwenye siti ya abiria. Mnakuja kufika, yeye ndo amekaa kwenye siti ya dereva. Alafu amekubeba wewe huko, amekushikilia kiunoni na anakutuliza. Kuwa na amani. Hata usiwe na wasiwasi. Na unajua hakuna watu ambao wana maswali mengi kama walevi. Kila mtu huwa na maswali. Sema mtu wa kawaida swali lake ni swali, ila mlevi swali lake ni tofauti kidogo. Swali la mlevi huwa linaanza na mfano, katikati anatoa jibu, alafu mwisho ndo anauliza swali. Eti swali tuna ukweli. Kwa mfano, mimi shemeji yangu alinitaka nikamla. Eti wewe ungefanyaje?